Na vigelegele. Ninaposema roho za madhabahu au ninaposema roho za makafara, nimeorganize vitu vingi katika ulimwengu wa roho. Sema amen. Lakini kwenye mambo yote yaliyo katika ulimwengu wa roho, Mungu huandaa jambo fulani kwa sababu ya mtu mmoja. Naongea na watu mahali hapa. Naongea na watu mahali hapa. Mwingine anasema mbona baba leo anahubiri huku kakamata fimbo? Nahubiri nimekamata fimbo kwa sababu liko neno katika hii fimbo ambayo Bwana amesema leo ninyoshe mkono wa Bwana ukatandike magonjwa, ukatandike maradhi, ukatandike masikini, ukatandike makafara, ukatandike mauti. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Operation ondoa roho za mauti na roho za kafara katika familia. Tunaposema familia tunazungumza jamii. Yamkini wewe uko kwenye haya maombi sio kwa ajili yako, bali ni kwa ajili ya taifa. Watu waliotega ajali miezi hii ya mwisho wa mwaka, wametega ajali ili maroho zao za giza zimeze nini? Zimeze nafsi. Lakini leo inaweza kuwa wewe ukawa chanzo cha kusaidia watu wasipate ajali. Wewe hapo uliyekuja. Mungu huwa mtumia mtu huyu mmoja kwa sababu ya ukombozi wa watu wengi. Sema amina. Sema amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Mpe Yesu makofi na vigelegele ya shangwe. Sema amina. Sema amina. Mungu amesimama katika upande wa haki. Na Mungu anapoona kuna mambo mabaya yanatokea, huwa huyanyoosha ili yafanyaje? Yakae sawa. Sema amina. Sema amina. Kwa nini mambo yakae sawa? Yakae sawa kutokana na nyakati na majira ya kipindi hiko. Ndio maana leo tukasema hii fimbo kila mmoja atakwenda kuikamata, na kuna jambo la kinabii atakwenda kulitamka, ataona jambo linaloenda kutokea kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Si fimbo kama unavyoiona leo. Acha kuwaza akili ndogo, waza mawazo makubwa. Katika Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Musa, Moses. Sema amina. Musa alikuwa na jambo zito mkononi mwake, alikuwa hajatambua. Kwa nini Musa akawa mkombozi? Ukombozi wa Musa ulitokea mahali fulani. Kuna siku Musa alitoka katika nyumba ya kifalme, alikuwa yupo kwenye ratiba zake za kukagua eneo la kifalme. Sema amen. Wakati anafika mahali fulani, alimuona Misri anampiga nani? Mwebrania. Bwana Yesu asifiwe. Akamuona Misri anampiga Mwebrania. Sasa wakati alipoona Misri anampiga Mwebrania, yeye akanyanyuka akaenda kumuua yule Misri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anamuua yule Misri, kuna Mwebrania mwingine alijificha, anamuona Musa akifanya yale mauaji. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Wakati katika pita pita siku nyingine akakuta watu wa jamii moja wanauana wao kwa wao. Waebrania kwa Waebrania wanapigana. Kuwatazama naona hii mbona ni jamii yangu, kwa nini wanaangamizana wao kwa wao? Akawaambia achaneni haya mambo, kwa nini mnaumizana? Mmoja yule akanyanyuka akasema, kwa hiyo unataka kutuua kama ulivyomuua yule Misri? Halo? Halo? Musa alijua kile alivyomuua yule Misri, alijua ni jambo lake yeye na yule mwingine aliyekuwa anapigwa. Kumbe kulikuwa na mwingine Mwebrania aliona lile jambo, akasema na umekuja kutuua kama ulivyomuua yule Misri. Kwa hiyo Musa amejua hili jambo tayari lishakuwa ni shida, siwezi kukaa kwenye hili nchi ya Misri tena. Nikikaa mahali hapa, yamkini hii taarifa ishafika mpaka kwa mfalme, nitauawa. Haleluya. Maanake kipindi hiko Mwebrania uruhusiwi kumgusa Misri hata kumtemea nini. Naongea na watu.
Naongea na watu. Naongea na watu. Kasema kumbe hili jambo lishabadilika. Musa hakurudi nyuma kwenda kuangalia hata nguo ya kubadilisha. Musa alikimbia kwenye lile eneo, akakimbia mbali sana ili aepukane na mkono wa nani? Wa Farao. Wakati ameenda huko milimani, akakuta mabinti wakinywesha ng'ombe katika mto. Sema amina. Lakini alikuta kuna vijana wengine wamefika pale wanataka kuleta ubabe, kuwanyang'anya wale wanawake na kuwatendea vitendo ambavyo visivyo sawa.
Amina.
Lakini kwa sababu ndani ya moyo wake alikuwa na roho ya kusaidia, alikuwa na roho ya kuponya watu, alikuwa roho ya kuvusha watu kwenye mateso, akasema haiwezekani. Akajitoa mwanga, akaanza kupambana na wale waasi, akaanza kupambana na wale maadui, akaanza kupambana na wale vijana ambao walikuwa tayari kuangamiza wale mabinti. Sema amina. Sema amina. Akapambana na wale watu, akapambana nao, akawaangamiza. Alipoangamiza, kawaambia wale mabinti, kwenu ni wapi? Kasema kwetu ni huku. Kasema nimekuja niwasaidie, niwapeleke mpaka nyumbani kwenu. Lakini ukifuatilia, Moses alikuwa hana mahali pa kwenda, kwa sababu kwenye nyumba aliyelelewa kule kashakimbia. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kutangatanga njiani, hana mahali pa kwenda. Sijui kama unanielewa. Nazungumza na mtu anayenielewa hapa. Sema amina. Sema amina. Alikuwa hana mahali wa kufanyaje? Pa kwenda. Lakini nikwambie, kwenye ule ule msaada aliyesaidia pale, Musa aliona pisikali. Kwenye misaada na kuna mambo mengi yanatokeaga. Sema amina. Katika wale mabinti aliowasaidia pale pale kaona pisikali. Kwa hiyo kawasaidia mpaka kwa yule nyumbani kwao. Wale mabinti ghafla kamwona baba yao. Wakasema vipi? Wakasema muangalie, huyu ni Mwebrania. Mmetoka naye wapi? Amesema ametusaidia. Kuna wavamizi walikuja kutuvamia, kututendea vitendo vibaya na kutupora mali zetu. Lakini huyu Mwebrania amekuja kutuokoa. Nikwambie hivi, ushangae kuna mtu anatokea anakuja kukusaidia katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote kuna neema ya Bwana, hujui ilipotokea, inakuja kukusaidia. Hujaelewa, kuna nguvu ya Bwana inakuja kukuponya, kukuondolea mateso, kukuondolea magonjwa, kukuondolea magonjwa. Pokea hiyo neema. Sema amina. Yule mzee akasema okay, kijana umetokea wapi? Akasema nimetokea huko. Alitaka kuongea siri kwa sababu ile siri ni nzito. Mzee akijua mimi ni muuaji italeta nini? Shida. Halo. Halo. Kasema nikimwambia nimeua huko nimekimbia italeta nini? Shida. Kasema mimi nimetembea tembea tu lakini nimefurahi hata kufika mahali hapa. Sema amina. Mwambie jirani yako hata mimi nimefurahi kufika mahali hapa. Mwambie hata mimi nimefurahi kufika mahali hapa. Na yule mzee. Kwa hiyo jamaa, kwa sababu alikuwa hana mahali pengine pa kwenda wala pa kujistiri, akawa katika ule mji, akawa katika lile eneo, na kwa sababu alifanya jambo kubwa sana, yule baba akampatia binti yake mpenzi anayempenda, akampatia Musa, akampatia Moses, akafungisha ndoa. Kwa hili ulilolitenda na kupatia binti yangu Sipora huyu hapa, na kupatia binti yangu Sipora huyu hapa, na kupatia binti yangu mzuri huyu hapa. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Akasema kwa ulilolifanya na kupatia binti, umeoa? Mzee sina mke mimi, tunaona kijana bwana. Mke sina. Una mke? Aya, chukua pesa hiyo hapo. Lakini kazi zetu sisi ni kuchunga. Sisi kazi zetu ni kuchunga. Sema amina. Kazi zetu ni kuchunga.
Na mimi ni mwanangu nikwambie, mimi kazi yangu ni kuchunga huduma ya Bwana isonge mbele. Kazi yangu mimi ni kuchunga huduma ya Yesu isonge mbele. Kazi yangu ni kuchunga watu wasonge mbele. Kazi yangu ni kulisha watu wasonge mbele. Haleluya. Yesu akamwambia Petro, chunga kondoo zangu mara ya kwanza. Mara pili akamwambia lisha kondoo zangu. Mara tatu akamwambia chunga kondoo. Barikiwe binti yangu. Sema amina. Sema amen. Kwa hiyo yule mzee alikuwa ni nani? Ni mchungaji. Sio mchungaji wa kuhubiri, bali mchunga kondoo, mchunga ng'ombe. Alikuwa na nini? Alikuwa na vitu ambavyo vinaweza vikasimama. Alikuwa na mali fulani anazimiliki. Alikuwa na mifugo, alikuwa na ng'ombe, alikuwa na mbuzi, alikuwa na kondoo, alikuwa ni mfugaji. Lakini kwenye ule ule msala Musa akapata mke, akaoa. Lakini mpaka Musa amefika pale pale, Mungu huwa anakuandalia njia hata kama ikiwa ngumu, lakini kwenye ahadi ya Bwana lazima itimie katika jina la Yesu Kristo. Alitumia nguvu kubwa sana, alipitia mambo mengi mengi sana kupambana na wale watu wengi kukuzidi wewe. Una nguvu gani ya kupambana? Lakini Mungu alisimama naye, akapiga wale, akakimbia, akaenda uhamishoni huko. Biblia inaandika akatoka akaenda uhamishoni, akaenda kukaa huko. Sema amen. Na alipokwenda kukaa kule, alienda kwa sababu kule alipokuwa amekulia, amekimbia, kuna mambo aliyafanya, lakini hakuyafanya kwa bahati mbaya, bali aliyafanya kwa sababu ya kuokoa watu. Aliona Waebrania wanakufa, lakini wale wale waliomchochea pia nao walikuwa ni Waebrania. Angewakuta Misri wanauana angewaacha, lakini kakuta Waebrania, mbona nyinyi ndugu kwa ndugu mnauana, shida nini? Na wewe acha umbea. Unataka kutuua kama ulivyomuua yule Mwibrania, kama ulivyomuua yule Misri. Kuna watu unasimama kuwasaidia ili wainuke, lakini hao ndio watakuchongea mabaya. Kwa hiyo usiogope hayo mabaya. Hayo mabaya yanakupa hatua. Wale Waebrania walimchongea Musa, lakini walimpa hatua Musa kusonga mbele. Musa alipokwenda kule akaenda kuoa. Musa alipokwenda kule alipata mke. Musa alipokwenda kule alipewa mamlaka. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi ya Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani.
Ya Yesu. Yes. Alikuwa ni kuhani, kiongozi wa imani wa Midiani.
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu,
Akafika mpaka mlima wa Mungu. Wakati amefika mlimani, alienda kwa sababu alikuwa anachunga. Sema amina. Alikuwa anachunga kundi la wanyama wa mkwe wake. Lakini wakati anachunga lile kundi, akaenda mpaka mlima wa Mungu. Sema amen. Akaenda mpaka mlima wa nani? Mlima wa Mungu.
hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea
Malaika wa Bwana akamtokea.
katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Alipofika kule katika mlima wa Mungu, kwa sababu Mungu huwa anajidhihirisha kwa namna usiyotarajia. Wewe huwezi kujua Mungu anatokea kwa njia gani, lakini alipofika pale malaika akamtokea, akatazama kuna kijiti kinawaka moto, lakini hakiteketei, lakini kile kijiti kinatoa sauti kikinena jambo la utukufu. Nikwambie Bwana yuko mahali hapa. Huwezi jua Bwana anatokea mahali gani, lakini liko neno la Bwana linakwenda kusimama juu ya maisha yako. Liko neno la Bwana linakwenda kutikisa mbingu. Liko neno la Bwana linakwenda kukufungua. Liko neno la Bwana linakwenda kukubariki. Pokea neema ya Bwana katika jina la Yesu.
Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto,
Akatazama, kumbe kile kijiti kiliwaka moto.
nacho kijiti hakikuteketea.
Kijiti hakijateketea wakati moto unawaka.
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa.
Musa akasema, subiri nigeuke sasa, niache mawazo madogo, bali niamini kwamba mahali nilipo hapa yuko Mungu. Nikwambie, acha kuwaza mawazo mabaya uliyopandikizwa kichwani kwako, bali waza kwenye madhabahu ya Sauti ya Baragumu ya Saba. Yuko Mungu anaweza kubadilisha. Unaelewa? Yuko Mungu anaweza kubadilisha uchumi wako.
Ya ushindi mwanangu, pokea baraka hiyo katika jina la Yesu. Ubarikiwe. Sema amina. Barikiwe sana mwenyekiti, ubarikiwe. Sema amen.
Na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Kwa sababu hiki kijiti hakiteketei, na kanuni ya moto ni kuunguza. Kwa nini hiki kijiti hakiteketei? Halo? Halo? Kwa akili za kawaida unachanganyikiwa. Lakini jamaa akasema acha nisiwaze yale mambo ya kuchunga, nisiwaze mambo ya wakwe, nisiwaze mambo ya Misri, nisiwaze niko katika mlima wa Midiani. Na itaja nielewa, yuko katika mlima wa Midiani, kuna kitu alikuwa anakizungumza mahali pale. Sema amina. Sema amina. Mwingine anasema je, katokaje Misri mpaka Midiani? Mbona tujaona kwenye Biblia kaandika kwamba kamevuka bahari? Acha wewe huwezi elewa. Maana bahari unajua kibiblia bahari ni nini? Sema amina. Amina. Sema amina. Akakimbia akaenda katika mlima wa Midiani. Yesu huko kulikapata mkwe wake Yesu. Alikuwa ni kuhani, lakini alikuwa ni mchungaji wa kuchunga kondoo na wanyama. Lakini alipoona matendo makuu yanatokea mahali pale, akasema nisipadharau mahali hapa, yaweza kuwa hii sauti ni ya Mungu, sio sauti ya mwanadamu. Ni kama sauti ya Mungu, lazima nipige magoti mahali hapa, niyatazame maono ya Bwana, niyatazame maono ya Yesu. Nikwambie mwanangu, usitazame tu madhabahu, amini yuko Yesu kwenye hii madhabahu, anaweza kubadilisha historia ya maisha yako, anaweza kubadilisha historia ya uchumi wako, anaweza kubadilisha historia ya kizazi chako. Sema Yesu, niko hapa nione.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame.
Bwana alipoona yule mtu amegeuka, Musa amegeuka hatazame,
Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti.
Kile kile kijiti, sauti ya Mungu ikatoka. Akamwita.
Akasema, Musa.
Akasema, Musa.
Musa akasema, mimi hapa.
Musa akasema, Ni mimi hapa.
Naye akasema, usikaribie hapa.
Mungu akasema, Usikaribie hili eneo kwa sababu hili ni eneo takatifu. Anakwambia hivi, usikaribie kwa mawazo, usikaribie kwa takataka ulizotoka nazo huko, usikaribie kwa akili za Wamisri, maana kule umetoka na laana, umetoka na mateso, umetoka na maumivu. Usiingie nayo hapa, bali unapokuja hapa takasa moyo wako, amini Bwana anakuponya, amini Bwana anaweza kukutetea, amini Bwana anaweza kukuinua. Lakini nashangaa mbona nipo kwa hawa wa Misri, kwa Wajipti. Kipindi hiko akiongelea Kiarabu, kule kilikuwa naongea Egyptian, lugha ya kule ilikuwa naongeleka hiyo tu. Sema amina. Kasema mbona sielewi? Ndio maana alisema, alimwambia Mungu mdomo wangu mzito. No, yeye ni Mwebrania kaja kukuta na lugha tofauti, elewa Kiswahili si cha Kimungu kilivyo. Kasema mdomo wangu mimi ni mzito, siwezi kuzungumza, hawatanielewa. Hawatanielewa kwa sababu gani? Yeye ni mwingine na wale kule watu ni wengine.
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako,
Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu na yule Isaka Na baba yako wewe Yakobo.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake.
Musa akaficha uso wake, akaona kumbe ninazungumza na Bwana. Akaficha uso wake. Nikwambia, unapokaribia kwa Bwana, ondoa uso. Unaposikia uso ni muonekano wako. Ondoa muonekano wako wa kujiinua wewe, ondoa muonekano wako wa kujidharau, ondoa muonekano wako. Shuka mbele za Bwana, piga magoti, mwambie Bwana ninakuhitaji, mwambie Bwana ninakuhitaji, mwambie ninahitaji rehema zako, ninahitaji msamaha wako, ninahitaji toba yako, ninahitaji baraka yako, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji neema yako, ninahitaji Roho wako aniongoze, anitetee, anipiganie. Somebody sema niko hapa. Hello. Nazungumza na watu, glory somebody. Nazungumza na watu hapa. Nazungumza na watu hapa.
Kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Kwa maana aliogopa kumtazama Mungu.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu.
Bwana akasema, Hakika ndani ya moyo wangu, kwa sababu Mungu alikuwa anamwangalia Moses kitu gani anachokiwaza. Mungu hapa anaanza kumpa mambo mapya, anaanza kumpa ratiba mpya. Kasema hakika nimeona machozi ya watoto wangu wakilia Nchi ya Misri. Sema amina. Mungu alimtoa Musa. Yale yote Mungu wa Musa aliyoyafanya hakuyafanya kwa makusudi, bali Mungu aliyaandaa ayafanye pale ili ayatoke pale. Akitoka akija kwa mpe namna ya kupambana na adui. Na wewe umekuja hapa, umetoka kule ili nikupe nguvu ya kupambana na adui. Leo pokea nguvu ya kupambana na wachawi. Pokea nguvu kupambana na magonjwa. Pokea nguvu kupambana na umasikini. Pokea nguvu kupambana na mateso. Pokea nguvu kupambana na waganga. Katika jina la pokea. Basi nimwambie Mungu yote yaliyotokea, lakini Mungu akaangalia moyoni akaanza kumwambia, mimi ni Mungu wa baba yako Isaka, Ibrahim, Yakobo, nani na nani. Kasikiliza jamaa akasema naongea na Mungu. Lakini kasema nimeona machozi ya watoto wangu wakilia katika nchi ya Misri.
Nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao,
Na mimi nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao. Nikwambie, Israeli walienda kule sio kama watumwa, walienda kule kama watafutaji, kwa sababu kulikuwepo na njaa katika nchi ya Kanaani. Njaa ilikuwepo ni kali. Yakobo alishuka na watu 70, lakini aliposhuka na watu 70, watu wakazaliana, wakawa ni maelfu na maelfu, wakawa ni mamilioni na mamilioni, mpaka Misri wakaogopa kwamba hawa watu wanashika nchi yetu. Ndiyo maana pale mateso yalipoanza kuingia, imeandikwa kwamba alipokufa Farao amjuaye, na alipokufa nani? Alipokufa Yusufu, mateso yakaanza pale, kwa sababu Yusufu ndiyo alikuwepo ni njia ya wao kusimama pale, kwa sababu Yusufu ndiyo aliyewapokea. Yusufu ndiye aliyepokea kaka zake, Yusufu ndiye aliyepokea baba yake Yakobo. Sijui kama unanielewa. Aliwachukulia, na kwa sababu yeye alikuwepo ni waziri mkuu. Rais kipindi hiko mfalme alimwambia nenda kawapeleke sehemu iliyonona, sehemu yenye malisho, manake wao na ng'ombe zao wale wasijute kuingia kwenye nchi ya nini? Ya Misri. Sema amina. Lakini alipokufa tu yule mbeba maono Yusufu, akaja mfalme mwingine asiyemjua Yusufu, ndipo mateso yakaanza. Nikwambie hivi, siangalii umekuja ni mara ngapi hapa. Leo Yesu anasema anakupa mamlaka, anakupa nguvu ya kupambana na watesi wako, anakupa nguvu ya kupambana na wachawi, anakupa nguvu ya kupambana na wagonjwa, anakupa nguvu kupambana na watu waliokuloga, anakupa nguvu ya kupambana na watu waliokamata uchumi wako. Somebody say niko hapa. Endelea kusoma.
maana nayajua maumivu yao.
Maana ninajua maumivu yao.
Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri,
Mungu hapa anasema, maana yake kwa hiyo kumbe Mungu alikuwepo juu. Lakini wakati jamaa anaenda, kwa sababu Mungu alishuka kwa sababu ya kusudi. La leo Mungu anashuka kwa sababu ya kusudi ya maisha yako katika jina la Yesu. Mungu amesema nimeshuka ili niwaokoe. Nikwambie, huwa Mungu roho ya kafara, tunakataa roho ya mauti, roho zinazoua biashara, roho zinazoua ndoa, roho zinazoua kanisa, roho zinazoua mwili wa Kristo, tunakataa katika jina la Yesu. Sema niko hapa. Sema haya ya. Sema haya ya. Mwambie jirani yako tikisa kichwa, tikisa, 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 tikisa. Mwambie sielewi bado, sielewi, sielewi bado, sielewi.
niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema,
Niwapandisha kutoka katika ile nchi mpaka nchi njema,
kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali,
kisha pana nchi ijayo maziwa na nini? Maziwa na nini? Maziwa na nini? Ehe, malizia hapo.
hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Yes. Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia.
Eh. Tazama sasa, hawa watu Myebusi, si Muhiti, nani, ni mataifa makubwa. Lakini anasema nitawatoa kule, nitawapatisha kwenye haya mataifa, na wao watakwenda kuwa watawala. Nikwambie hivi, kuna watu wakubwa wewe unawaogopa kwa sababu ya maisha yao na muonekano wao. Wewe unakwenda kusimama, unakwenda kupita katikati yao katika jina la Yesu. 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 Mpe Yesu makofi na vigelegele. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Anamwambia, angalia hiyo nchi, kuna Wahiti, kuna Waperizi, kuna na nani, kuna na nani, hawa watu ni wakubwa.
Mstari wa kwanza.
Yes.
Musa akajibu akasema,
Musa akajibu akasema,
lakini tazama hawataniamini,
lakini tazama hawataniamini yale utakayoniagiza,
wala hawataisikia sauti yangu,
wala kinywa changu hawatakisikia.
maana watasema Bwana hakukutokea.
Kwa maana atasema kwamba Bwana Mungu hakukutokea wewe. Sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Huyu ni mtu anatumwa kwa ajili ya kuvusha watu. Ndio maana nakwambia kuna maneno mengi yanaweza kainuka. Sema amina. Lakini Mungu anasimama kwa sababu ya mtu mmoja. Bwana akamwambia,
Ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako?
kamwambia sawa, ni nini hiyo ulio mkononi mwako? Si hawakuelewi? Chochote utakachokifanya hawezi kuelewa.
Akasema.
Rudia tena hapo.
Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako?
Bwana akamwambia, ni nini hiyo iliyo mkononi mwako?
Akasema, ni fimbo.
Akasema, ni fimbo niliyo nayo, sina chochote bali nina nini? Nina fimbo. Wewe huwezi kuelewa kwa nini anazungumza fimbo. Huwezi kuelewa kwa nini anazungumza fimbo. Ile fimbo sio kwa sababu ya kutembelea. Ile ni fimbo kwa sababu alikuwa anachunga nini? Kondoo. Sema amina. Ile ilikuwa ni fimbo ya kuchungia. Alikuwa anachunga vitu vya mkwe yake. Mungu akamwambia, una hiyo fimbo? Yes. Akamwambia itupe chini hapo kwanza nione ukitupa chini ni kitu gani kinatokea.
Akaitupa chini,
Akaitupa chini ile fimbo.
nayo ikawa nyoka.
Yule ile fimbo ikawa nyoka.
Musa akakimbia mbele yake.
Musa hakukaa nyuma, akakimbia mbele.
Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
nyosha mkono wako kamshike mkia.
nyoosha mkono, usiwe tena mbele ya hiyo fimbo, bali wewe unatakiwa uwe nyuma ya hiyo fimbo, ili ukawa uishike. Alipoishika ikule mkia, fimbo ikabadilika ikawa fimbo halisi. Akaikamata mkono wake akainyosha juu. Sema amina. Nakwambia hivi leo, liko neno la Bwana litadondoka chini, litainuka. Utakapoinyanyua litakuwa na mamlaka katika jina la Yesu, litakuwa na uwezo katika jina la Yesu, litakuwa na nguvu katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Nazungumza na watu, nazungumza na watu, nazungumza na watu, nazungumza na watu, nazungumza na watu hapa. Sema Yesu niko hapa.
Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake,
Yes. Akageuka fimbo mkononi mwake. Endelea.
ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amekutokea.
Yes. Yes. Wakitaka kusadiki, onyesha hayo mambo. Fanya kama nilivyokuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Malizi hapo mwanangu, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini Mungu kaonyesha hiyo njia? Kutengeneza ufalme. Mungu alijua wale watu kuna mambo mengi, kwa sababu kuna waganga, kuna wachawi, kuna washairi, kuna wasoma nyota, kuna takataka zote kule. Sema amen. Sema amina. Kuna takataka zote. Shida sababu wewe nini na waya hiyo waya wa chaji. Hiyo beti mmeliweka mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Mungu akabadilisha akamwambia eka nyoka hapo. Huwezi kuelewa nini maana ya nyoka. Nini maana ya fimbo? Fimbo ni huduma ya kinabii ambayo inaweza ikabadilika ikawa kitu cha aina yoyote, ikameza magonjwa, ikameza wachawi, ikameza washirikina, ikameza usiri, ikameza umasikini, ikameza mateso, ikameza utasa, ikameza ugumba, ikameza ukahaba, ikameza ulevi, ikameza uteja. Pokea nguvu ya mamlaka. Huwezi elewa. Ndio maana Mungu kamuonyesha. Ndio maana first Musa alipofika pale, pigo la kwanza Mungu alimwambia, wewe tulia, nishamaliza. Mungu akamwambia kuwa pamoja na Haruni, wewe hawatakuelewa, lakini watamuelewa Haruni, kwa sababu Haruni amekaa sana na wana wa Ibrania. Sijui kama unaelewa. Haruni aliishi na Waibrania, Musa kuishi na Waibrania. Musa aliishi na Wamisri. Musa aliishi kwenye kasri la mfalme. Haruni aliishi huku chini kwa walalahoi. Kwa hiyo kama watu kusikiliza wewe, watamsikiliza Haruni. Lakini Haruni atakusikiliza wewe.
Wewe utakuwa ni Mungu kwao, Haruni atakuwa nabii. Sijui kama unanielewa. Hapa mtumishi akisema mimi leo ni Mungu yuko ndani yangu, najiambia Mungu katokea wapi? Lakini Mungu alimwambia Musa, wewe utakuwa Mungu kwao na Haruni atakuwa nabii kwao. Hawatakuelewa wewe, lakini Haruni atakutii wewe. Akikutii wewe Haruni, Haruni anawaamrisha wale. Sema amina. Mpe Mungu makofi na vigelegele shangwe. Ndio maana alichofika cha kwanza kamwambia Farao, nimetumwa uniachie watoto waende Misri. Watoke Misri waende katika kuabudu Mungu wao. Akasema wewe ni nani? Walimdharau, walimuona ni mdogo, walimuona tumekulea wenyewe. Nikwambie sio kulea wenyewe, kuna upako unatofautiana. Inaweza ukamlea mtu alafu upako ukawa ni wa ajabu kwa sababu ya siri ya Bwana iliyo ndani yake. Wakamdharau Musa, wakasema wewe tumekulea wenyewe, acha ujinga wewe. Na mtoto wa Farao anamwambia Musa, umebadilikaje? Umekuwaje mzee? Rafiki yangu. Tumekuwepo wote huku, inakuwaje leo? Akamwambia mimi ni Mwebrania, nishajielewa. Unapojielewa na kujitambua, simama kupambana na adui yako. Ukijua umasikini ni adui yako, pambana. Ukijua uchawi ni adui, pambana. Ukijua mateso ni adui, pambana. Ukijua mateso au kusema mambo mabaya, dhambi ni adui, pambana na hiyo dhambi. Pambana na hiyo dhambi. Iondoe hiyo dhambi isiwe ndani ya familia. Maana ikitoka kwenye familia utakuwa huru. Na familia itaokoka. Familia itafunguliwa. Ndio maana wewe uko hapa sio kwa sababu yako. Wewe leo unatakiwa leo ukamate fimbo ukameze uchawi wa kwenu katika jina la Yesu Kristo. Na uwezo kanielewa. Unakamata fimbo hapa, utaona wachawi wa kwenu wanakufa mmoja baada ya mwingine katika jina la Yesu Kristo. Unakamata fimbo hapa, utaona waganga wa kwenu wanakufa mmoja baada ya mwingine katika jina la Yesu Kristo. Hata wao wana fimbo zao. Ndio maana alipofika Musa pale akasema wewe utaniambia nini? Akasema wewe unijui, nikwambie ni nini? Kakamata fimbo kaitupa chini ta. Wakamcheka. Yaani akasema wewe yani unatutolea mambo ya kitoto hayo. Wakamcheka. Akasema njoo wazee. Vipara vimekuja pale na vitumbo dusu. Wamefunga tu ngerege. Na wana fimbo wamedondosha chini. Angalia fimbo ya kinabii kinachofanya. Si imebadilika nyoka. Na wale wametupa fimbo imebadilika nini? Nyoka. Kila mtu katia neno lake pale. Wametia neno la uharibifu, lakini Mungu anatia neno la uzima. Hujanielewa ninachokiongelea hapa. Wamekunyoshea fimbo ya uharibifu, nimekamata ninakunyoshea fimbo ya uzima. Oh! Nazungumza na watu mahali hapa kweli somebody. Walikunyoshea fimbo ya uharibifu, na mimi leo nimetuma kukunyoshea fimbo ya uzima. Nimetuma kukunyoshea fimbo ya baraka. Nimetuma kukunyoshea fimbo ya neema. Pokea katika jina la Yesu. Na hii fimbo ikabadilike nyoka ulimwengu wa roho, ikameze uchawi, ikameze ushirikina, ikameze magonjwa, ikameze utasa, ikameze maradhi. Pokea uzima katika jina la Yesu. Wamecheka. Nao wakadondosha na snake zao zimenywa. Neno la kinabii unalielewa wewe? Neno la kinabii ni sheria. Neno la nabii ni sheria. Huwezi kuescape neno la kinabii. Ile ni jela, neno la kinabii ni jela nzito. Adui akiwekwa kwenye neno la kinabii hawezi kutoka. Lazima kukuruke pale. Akikuruka na binywa, una malengo ukimbie. Haita kutoka unabinywa, una malengo. Haita uweze kutoka kwenye neno la kinabii. Ndio maana wale wakanyanyua fimbo zao wakazidondosha pale. Mungu akitaka kusimama huwa anaanza kupokonya nguvu za giza, anazinyakua. Kwa sababu hata hizo nguvu za giza unazoziona wanazozitumia wale zimetoka kwa Mungu. Sijui kama unanielewa. Hakuna vitu vyote vilivyo viumbwa na nani? Hao wachawi wameumbwa na nani? Hizo nguvu nyoka hizo zimeumbwa na nani? Sasa kwa nini Mungu asiwe juu? Sema amina. Kwa hiyo zile nyoka unazoziona zote zile zipo chini ya mamlaka ya kimungu. Zinatii. Ndio maana zilipowekwa pale zimetuliwa. Jamaa snake ya Musa ilikuwepo ni hatari. Ikanyanyuka, ikameza wa kwanza, ikameza wa pili, ikameza wa tatu, ikameza wa nne. Ndivyo leo fimbo ya Bwana inavyokwenda kumeza maisha ya watu. Ndivyo Bwana leo anavyokwenda kumeza magonjwa, anameza umasikini, anameza maradhi, anameza uchawi, anameza maradhi yote, roho ya kudharauliwa, roho ya kudhulumiwa, roho ya magonjwa, roho ya mateso inakwenda kumezwa katika jina la Yesu. Watainuka na wao watakuwa na fimbo kama ya kwako, lakini power Zitazidiana. Nguvu zitazidiana. Nikwambie kuna maneno mengi walikunenea, wametengeneza maneno ya giza, lakini leo katika fimbo liko neno la Bwana kwamba wewe ni mbarikiwa, sio mlaniwa katika jina la Yesu.
Piga Yesu makofi. Piga tena Yesu makofi.
Makofi ya kibaragumu. Makofi yenye kilo. Makofi yenye kilo 2. Makofi yenye kilo 3. Yenye kilo 4. Yenye kilo 5. Yenye kilo 6. Yenye kilo 7.
Sema amina. Sema amina. Yesu ni mzuri. Yesu anakuambia hii, mimi nilikuwako kabla ya yote. Yaani vyote mnavyo, yaani mimi vinaumba, mimi niko. Maana mimi ndio nilivyovitengeneza. Kwa hiyo hakuna kinachonifanya chochote. Zile nyoka zimeondoka pale na kati lile nyoka likubwa nasema, ah, nyinyi wadogo zangu nyinyi wote ni wachumba tu. Kabisa mmoja baada ya mwingine. Sasa umeelewa? Maana wale waganga fimbo zao za kichawi zimefanyaje? Zimenyang'anywa. Sijui kama unanielewa, naongea kiroho hapa. Maana wale waganga sasa kuja fimbo zao zimenyang'anywa, zimemezwa. Hawana tena uchawi wa fimbo, hawana kuongea chochote. Hakuna. Nikwambie
neno la kinabii likisema kwako linapokonya zile nguvu za giza zilizo ndani yako, zote zinameza.
Lakini kuamua tu kujua kwamba hapa nishapona, hapa nishafunguliwa. Ni wewe sasa. It's up to you, wazungu wanakuambia. Sema amina. It's up to you. Yeye roho kashafanya ya kwake. Utajijua mwenyewe. Roho wa Bwana akisimama mahali, kazi ya Roho ni
kutengeneza.
Alivyoona watu wanaangamia, Farao akasema siwezi kuachilia hawa watu, hata kama una nyoka na mimi nina miungu inatema nyoka.
Kasema haina shida. Zikaleta nyoka zikaramba. Sema amina.
Zikayenga. Wakafanya uchawi, wakabadilisha maji. Yeye jamani alipobadilisha akabadilisha bahari nzima. Wakabadilisha kwenye kikopo, baada ya hapo yakajitenga. Maana yake nini? Nguvu ya giza itayeyuka, itakutesa, baada ya hapo itayeyuka. Nguvu inayeyuka. Hujaelewa, nguvu ya Mungu ni kama asidi. Itakapoingia kwenye kinywaji chochote chenye rangi, asidi inatenganisha, inayeyusha ya rangi nyeusi yote inaondoka pale, inabaki nyeupe. Kwa nini inabaki nyeupe? Kwa sababu uchafu, takataka, kazi yake ni kuzinalipuliwa na asidi tu.
Na liko neno linachomoka kama asidi leo, linakwenda kupiga maradhi yaliyo ndani yako, linakwenda kupiga maradhi yaliyo ndani yako, linakwenda kupiga maradhi yaliyo ndani yako. Mpe Yesu makofi na vigelegele.
Wale waganga na wachawi fimbo zikapokonywa, lakini Musa aliendelea kubaki na fimbo yake ya kinabii.
Walipopitia mambo mengi, Musa alitenda miujiza kupitia ile fimbo. Mungu alimwambia una nini?
Nazungumza na watu hapa.
Kuna mahali ilifika hawana maji wala nini.
Mungu akamwambia una nini tena? Akamwambia nina fimbo. Akamwambia nyosha ule mwamba, waambie utoe maji. Musa kosa alilokufa ni hilo. Mungu alimwambia nyoshea mwamba utoe nini? Yeye kaenda kuupiga. Sijui kama umenielewa. Akamwambia Mungu kutii sauti yangu, shanizoea. Mungu azoeleki. Mimi simzoei Mungu hata siku moja. Mimi Mungu simzoei. Hata nikifufua mfu kafa. Simzoea Mungu. Kila siku naona Mungu kwangu ni mpya.